Shabaha, uraia, nidhamu, uvumilivu na uwajibikaji katika kazi. Masomo yote yameongeza uzalendo na kuipenda nchi yetu na kuwa tayari kuilinda kwa moyo wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kikosi chetu hatupo nyuma kwenye mambo ya sanaa. Kama ulivyoona, tuna bendi nzuri, kwaya, ngoma zetu za asili ambazo zinadumisha tamaduni zetu. Pili, tumefanikiwa kujifunza shughuli za uzalishaji mali kama vile utengenezaji wa sabuni, vifungashio, ufugaji wa mifugo mbalimbali pamoja na kilimo cha mazao mbalimbali. Tatu, ujenzi wa mabweni. Tumefanikiwa katika kushiriki ujenzi wa bweni la wasichana ambapo tulishiriki katika ukusanyaji wa mawe, maji pamoja na ufyataji wa matofali kwa kutumia hydroform. Bweni hili limesaidia kupunguza msongamano wa wasichana katika mabweni machache yaliyopo. Tumeshiriki kujenga bweni la muda kwa vijana wa kiume shambani Msagari. Pia tunamshukuru mkuu wa JKT kukiwezesha kikosi kujenga mabweni.
Kozi yao imechukua majuma 16 mfululizo wakiwa vijana 549 wavulana, jumla yao wavulana walikuwa 388 na wasichana ni 161. Leo wanamaliza 546. Vijana watatu walishindwa kumaliza kwa sababu ya ugonjwa na mmoja, wawili wagonjwa, wawili na mmoja alitoroka mwenyewe baada ya kuona hawezi kwenda na wenzake.
Kazi inaendelea.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, ambaye hakuweza kuhudhuria kutokana na majukumu aliyonayo ya kitaifa, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea Operation Samia Suluhu Hassan ambayo ilianza mwezi Oktoba mwaka jana. Kisha tunawalea vijana na tunawafundisha uzalishaji mali na pia shughuli za ulinzi wa taifa. Mkataba wa vijana wa kujitolea unachukua muda wa miaka miwili. Hivyo baada ya kumaliza mafunzo haya ya awali ya kijeshi watajikita katika
Wa jeshi kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa mlioko hapa, lakini kwa namna ya pekee sana nitambue uwepo wa aliyekuwa wakati huo kijana jasiri Captain Mwanosa ambaye sasa ni jambo jambo, hongera sana. Asante sana. Huyu Meja Mwanosa alikimbiza, alipewa dhamana na nchi kukimbiza mwenge wa uhuru kitaifa miaka kama 5 6 iliyopita, miaka 10 iliyopita tulionana wakati huo mimi nikiwa Serengeti. Sasa nimegundua amenenepa, nadhani swala la umri. Hongera sana Meja, nilitaka nikutambulishe. Lakini pia nitambue uwepo wa maafisa wetu Kwa majukumu maalum ya jeshi hili kwa vijana ambao wataweza kujiunga na kuhitimu mafunzo haya, maana si wote wanajiunga na mafunzo haya. Hivyo taarifa ambayo imesomwa au maelezo ambayo yametolewa na mkuu wetu wa kikosi cha 826 Lieutenant Colonel James inahakisi na kufafanua bayana malengo ya kuanzishwa kwa jeshi hili, Jeshi la Kujenga Taifa. Nijaribu tu kuyasema kwa ufupi. Mosi au kwanza, JKT inatoa mafunzo ya kijeshi na ukakamavu kama mlivyoshuhudia hapa kwenye maonyesho yao. Mmejionea gwaride la kuingia uwanjani na kutoka kwa ukakamavu mkubwa. Unajua palikuwa na matope pale, mtu mwingine asiyokuwa wao angedondoka pale. Kwa hiyo kulikuwa namna fulani ya kuweka spidi ya kinamna mtu asidondoke, lakini bado mkazo wa vitendo sahihi alivyokuwa akifanya vikaonekana. Sijui kama mvua isingekuwepo, nadhani tungekuwa tunashuhudia vumbi. Kwa hiyo JKT inatoa mafunzo ya kijeshi na ukakamavu kama walivyoona. Wamefanya mwendo wa haraka, mwendo wa pole, wamepiga saluti.
Mafunzo haya kwanza kabisa yanaongeza uzalendo, kuipenda nchi yetu. Pili, Jeshi la Kujenga Taifa linatufundisha vitu vingi, mbali na ukakamavu, pia tunafundishwa kilimo kama ambavyo mliona, tuna mashamba, mboga mboga, tuna bustani za mboga mboga. Pia linatufundisha ufugaji, tuna mabanda ya kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Asante. Michael Hamisi Lukala, naomba ripoti kwangu. Michael Hamisi Lukala, naomba ripoti nilipo hapa.
Pia linatufundisha ujenzi, kuna mafundi ujenzi pia humu ndani tunajenga sisi.
Ni katika kundi la vijana. Michael Hamisi Lukala.
Pia mafundi cherehani, kuna hao watu wa bendi, ngoma. Kwa mbali na mafunzo ya ukakamavu ya kimwili, pia linatusaidia kwenye kujenga taifa kwenye vitu kama hivi.
Mudi, naomba uonane na mimi pamoja na Michael Hamisi.
Ni serviceman wa Mama Samia Suluhu Hassan, kikosi cha 826 Mpwapwa.
Mmepata haya mafunzo na leo bila shaka mmetamatisha. Kipi kinachofuata?
Kinachofuata ni kutumikia mkataba wangu wa jeshi la JKT kwa nafasi ambayo nimepewa na jeshi la JKT.
Studio, naomba kidogo sauti.
Kwa kufanya nini labda?
Niwaombe vijana, unapochukua chakula naangalia mzazi wako unaweza ukamwona hapo.
Kwenye JKT kuna vitu vingi, kuna kilimo, ujenzi, ufugaji na ulinzi pia wa mipaka ya nchi na vikosi.
Uanzie pointi hapo mpaka unaona naye. Unapochukua chakula unapita hapo naangalia ndugu yako, na wewe ndugu yako ukimwona unanyosha mkono.
Wito wako labda kwa vijana wengine ambao wako mtaani wanadhani jeshini, yani unawatoa wito gani kwa mfano?
Mwanzo kuonana sasa hivi. Ukishuka mvua itakuwa tofauti.